Kwa majina naitwa Julius Principatus Diakoa, ni afisa miradi kutoka shirika la My Legacy. Na shirika la My Legacy tuko wilaya ya Kinondoni, na kazi yetu kubwa na mission ni kujaribu kupunguza umaskini uliokithiri kwenye jamii zetu kupitia kuwezesha makundi mbalimbali kama wanawake na vijana. Na kwa mwaka huu tumekuwa tukitekeleza mradi wa WASH ambao unatekelezwa kwa mashuleni lakini pia na kwenye jamii. Na kupitia utekelezaji wa mradi huo tunahamasisha zaidi wanajamii waweze kujitolea kusudi waweze kupunguza matatizo mbalimbali ambayo yako kwenye jamii. Kwa wiki iliyopita tulikuwa soko la Kunduchi ambapo tuliwezesha upandaji wa miti, na kwa wiki hii tuko soko la Kawe ambapo tunahamasisha wanajamii wa soko hili waweze kujitolea kuweza kupunguza uchafu ambao uko hapa sokoni, kwa sababu tunaamini wanaoathirika zaidi sio serikali wala sio watu wengine kutoka nje, ni wanajamii wao wenyewe, na hawezi kusubiria serikali moja kwa moja kusudi iweze kuja kuwapunguzia athari ambazo zinatokana na uchafu. Kwa hiyo tuko hapa tunahamasisha wanajamii, lakini pia na uongozi wa sehemu hii kusudi uendelee kuhamasisha wanajamii wengine kujitolea kufanya usafi ili kusudi waweze kupunguza matatizo mbalimbali ambayo yanatokana na masuala ya uchafu hapa sokoni. Kisha kampeni hii tumeanza mwezi wa 3 mwaka huu na mapokezi ni makubwa sana. Tumeanza na viongozi wa serikali za mitaa, tumeenda viongozi wa wilaya, walimu na wanafunzi. Tuna makundi ya wanafunzi kama 1000 ambao tunafanya nao kazi wakiwa kwenye vyama vyetu vya WASH, lakini pia sababu baada ya kule tukaamua tuingie kwenye jamii. Mpaka sasa hivi tushafanya hii ni shughuli ya 5 na mapokezi ni makubwa sana, wanajamii wana mwitikio, na tunaamini kwa wao wanavyosema kwamba baada ya sisi kuhamasisha sasa hili litakuwa ni zoezi endelevu.
Yusuf Abdalla ni mwenyekiti wa soko hili la Kawe. Kwanza nianze kutanguliza shukurani sana kubwa hasa kwa My Legacy. My Legacy wamekuwa wametupigia ushirikiano mkubwa sana hasa kwenye idara hii ya afya. Kuanzia hata kipindi kile cha 19 walikuwa sambamba sana na sisi kwa kutupatia vifaa vya usafi, lakini pia sabuni na kadhalika. Na leo hii wanapokuja kutuongezea msukumo wa kuja kushiriki kwenye suala la usafi wa Jumamosi, kwetu limetuamsha sana, na hii itatusaidia na sisi kuendeleza msukumo huu kufanya usafi huu wa kila Jumamosi kama ambavyo serikali yetu pia huwa inatutaka tufanye usafi huu wa kila Jumamosi. Lakini kupitia hii My Legacy leo ni kama wametuongezea chachu zaidi, na sasa hivi pia tutawatangazia pia wananchi kuwahimiza jambo hili liendelee kuwa endelevu na watu wajitokeze sana tunapotangaza kufanya jambo hili la usafi, kwa sababu kama jirani anakuona unatakiwa kufanya A alafu wewe huwezi kufanya hicho kitu, kwa ujumla itakuwa tatizo nalo wewe.
Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni. Leo tulikuwa tuna usafi sokoni, tulikuwa tunashirikiana na Asili Yetu My Legacy, wamekuja kushirikiana na sisi kufanya usafi, kwa sababu usafi unaficha umaskini, usafi ni afya, usafi pia huwa unaleta maendeleo, kwa sababu mnapopata mlipuko wa maradhi yanayohusiana na masuala ya uchafu, kitu chochote hamwezi kufanya. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wananchi wangu, tuendelee kushirikiana kuhakikisha soko letu la Kawe linaendelea kuwa safi, na pia tunawaomba sana manispaa waendelee kutuboreshea soko letu liendelee kuwa zaidi ya hapa, kwa sababu wananchi wanalitegemea sana, na soko linategemewa karibu kata 4 wanakuja kupata mahitaji yao hapa, ni soko kubwa. Kwa hiyo tuwashukuru sana My Legacy kwa kuendelea kujitokeza kwao, kujitolea kwenye masuala ya miti tunapanda, kwenye usafi tunapanda. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, na pia niwaombe wananchi wangu wakiwa wanasikia zoezi la usafi wasiwe wazito, kwa sababu hii ni manufaa ya kwetu wote, sio ya mtu mmoja, kwa sababu unapokuwa mtaa msafi ni sifa pia kwa sisi wenyewe. Kawe itajengwa na wanakawe wenyewe, hasa Mzimuni. Tujitegemee sana watu wa Mzimuni, kwa sababu Mzimuni ni ya kwetu, ya kwetu wenyewe.
Muhammad Doyo ni mfanya biashara sokoni, pia ni mwenyekiti wa mazingira, niliteuliwa wa soko, lakini kipindi cha nyuma mpaka sasa. Tunawashukuru waliokuja kuhamasisha kuhusu usafi leo siku ya Jumamosi tarehe 2. Kwa hiyo tunaomba uhamasishaji huu uendelee, sio kwa hawa tu, Wengine wanaotusikiliza na wanaotuona waendelee kuja kutuhamasisha soko letu la Kawe. Kwa kweli tunashukuru kwa hili.
Nini wito wako kwa wafanyabiashara wengine wa soko
Unasema soko la Kawe ili lifanyike usafi, kwa sababu hapo anakuja matajiri mbalimbali, wateja mbalimbali kutoka sehemu nyingine wanakuja kwenye soko letu la Kawe, kwa sababu soko letu la Kawe lina usalama mkubwa.
Nini wito wako kwa wafanyabiashara?
Ni Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi 20% pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Aggrey. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu 100%. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.